Amina.
Tuombe. Ee Mungu, unatujalia kuadhimisha kila mwaka kwa furaha kipindi cha Kwaresma. Tunakuomba tuweze kuambatana na sakramenti za Kipasaka ili tupate kufurahiwa kikamilifu na matunda yake kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao anayeishi na kutawala nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu, Mungu milele na milele.
Amina.
Somo la kitabu cha nabii Hosea. Bwana asema, katika taabu yao watanitafuta kwa bidii. Njooni tumrudie Bwana, maana yeye amerarua na yeye atatuponya. Yeye amepiga na yeye atatufunga jeraha zetu. Baada ya siku mbili atatufufua, siku ya tatu atatuinua. Nasi tutaishi mbele zake, nasi na tujue, naam, tukaendelee kumjua Bwana. Kutokea kwake ni yakini kama asubuhi, naye atatujilia kama mvua, kama mvua ya vuli inyweshayo nchi. Ee Efraimu, nikutendee nini? Ee Yuda, nikutendee nini? Kwa maana fadhili zenu ni kama wingu la asubuhi na kama umande utowekao mapema. Kwa sababu hiyo nimewakatakata kwa vinywa vya manabii, nimewaua kwa maneno ya kinywa changu, na hukumu yangu itatokea kama mwanga. Maana nataka fadhili wala si sadaka, na kumjua Mungu kuliko sadaka za kuteketezwa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Mungu.
Wimbo wa katikati. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka.
Ninachotaka ni fadhili, si sadaka.
Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako. Uyafute makosa yangu, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Ninavyotaka ni fadhili, si sadaka. Maana hupendezwi na dhabihu, au ningeitoa wewe huridhii sadaka ya kuteketezwa. Dhabihu za Mungu ni roho iliyovunjika, moyo uliovunjika na kupondeka. Ee Mungu, hutaudharau.
Ninachotaka ni fadhili, si sadaka.
Uitendee mema Sayuni kwa radhi yako, uzijenge kuta za Yerusalemu. Ndipo utakapopendezwa na dhabihu za haki na sadaka za kuteketezwa na kafara.
Ninachotaka ni fadhili, si sadaka.
Shangilio. Tupilieni mbali ninyi makosa yenu yote mliyoyakosa yote, asema Bwana. Jifanyieni moyo mpya na roho mpya.
Bwana awe nanyi.
Na awe rohoni mwako.
Somo katika Injili ilivyoandikwa na Mwinjili Luka.
Utukufu kwako, ee Bwana.
Yesu aliwaambia mfano.
Akasimama akiomba hivi moyoni mwake: E Mungu, nakushukuru kwa kuwa mimi si kama watu wengine, wanyang'anyi, wadhalimu, wazinzi, wala kama huyu mtoza ushuru. Mimi nafunga mara mbili kwa juma, natoa zaka katika mapato yangu yote. Lakini yule mtoza ushuru alisimama mbali, wala hakuthubutu hata kuinua macho yake mbinguni, bali alijipigapiga kifua akisema, E Mungu, niwie radhi mimi mwenye dhambi. Nawaambia, huyo aliyeshuka kwenda nyumbani kwake amehesabiwa haki kuliko yule. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiriwa, naye ajidhiriaye atakwezwa. Neno la Bwana.
Tumshukuru Kristo.